يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya pamoja katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa wakati kama huu ambao tutatanguliza mawaidha haya yanayohusiana na hutuba ya Kiarabu. Na kabla hatujazungumza chochote, kama ada, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atujalie ni katika watu wanaosimama katika maamrisho na kukatazika katika makatazo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awarehemu, tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, wenye madeni na dhiki za maisha Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Ndugu zangu Waislamu, kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu, naomba kwa pamoja tusafiri katika aya zilizomo ndani ya Qur'ani, sura mbalimbali. Lakini aya hizi zaelezea ni wakati gani Muislamu hupata utulivu wa moyo. Ni wakati gani Muislamu hupata utulivu wa moyo? Kwa sababu kila mmoja yuwatafuta utulivu. Yule anayemuona yuwajenga majumba akijenga na yuwanunua magari akinunua, ni kwa sababu yuwatafuta utulivu. Na yeye katika mawazo yake ameona akiwa na majumba na magari atakuwa ameupata utulivu. Yule unayemuona leo yuwarauka alfajiri yuwafanya biashara, yuwatafuta utulivu, na mawazo yake yamemtuma akirauka katika biashara ataupata huo utulivu. Kila mmoja yuwatafuta utulivu kivyake.
Lakini ni wakati gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa utulivu mwanadamu? Na ni wakati gani Mwenyezi Mungu alikuwa akimpa utulivu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ni mambo gani ambayo Muislamu akishikana nayo Mwenyezi Mungu humpa utulivu? Ukamwona mtu ni maskini, chakula chake ni sima na kipande cha papa, lakini ukiuangalia moyo wake umejaa utulivu, hana habari na yule ambaye yuala makuku kila siku. Na ukamwona mwingine kila siku ni vyakula anavyovitaka, leo yuwala hiki, kesho yuwala kile, yuwachagua. Lakini ukimwangalia kwa makini ukamuona hana utulivu, wamuona ule moyo wake una babaiko. Suali, ni kipi kilichompa huyu mu'min utulivu na ni kipi kilichokosekana kwa huyu tajiri mpaka akawa ana babaiko na ilhali Mwenyezi Mungu amempa utajiri? Watukufu ndugu zangu, suali ambalo naomba leo tulizungumzie, je, utajiri huleta utulivu au ni umaskini ndio unaoleta utulivu? Je, kuwa na nguvu nyingi za mwili na kuwa mzuri wa sura ndiyo huleta utulivu? Ikiwa mtu akiwa tajiri hupata utulivu, hamujasikia matajiri ambao wamejiua? Matajiri wenyewe wamejiua. Kama ana utulivu wa moyo, ni kipi kinachompelekea akajiua na ilhali ana utajiri? Ikiwa mathalan ni jambo lolote, wangapi ambao tumeona wajiua na ilhali sisi tulikuwa tukiwaona nyoyo zao zimetulia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja utulivu ndani ya Qur'ani katika aya kadhaa. Ameutaja utulivu kwa maana ya as-sakina, ameutaja katika aya 6, na ameutaja utulivu kwa maana ya al-itmiinan, ameutaja katika aya 2. Na zote hizi Mwenyezi Mungu akipenda tutazizungumza ayati kama hizi. Lakini ni nini utulivu? Utulivu ni hali ambayo Mwenyezi Mungu huitia katika moyo wa mwanadamu wakati ambapo kumetokea matatizo ya kumtatiza mwanadamu kama yule. Kuna hali fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huitia katika moyo wako. Ikiingia hali ile, matatizo yale yangaonekana makubwa kwako wewe utayaona madogo. Matatizo yale lau yatampata mtu mwingine, lau yatampata mwingine utamuona anavyobabaika, lakini yule bwana pamoja na kuwa matatizo yale ni makubwa, ukamuona yuwachukulia kwamba ni kitu kidogo. Ni nini? Ni kwamba Mwenyezi Mungu katika moyo wake ametia hali fulani ya kuyaona yale matatizo kuwa ni madogo, ingawaje wengine wayaona kuwa ni makubwa. Nitakupigia mfano. Leo muangalie mtu ambaye amekatwa miguu yote miwili, hatembei, yuwasukumwa katika kiti, lakini unapozungumza naye utaiona sura yake imejaa furaha, sura yake imejaa bashasha, yuwazungumza kama kwamba ile ajali iliyompata akakatwa miguu ni kitu kidogo tu, kiasi cha kwamba ukimuuliza atakwambia alhamdulillah ustadhi, mimi nashukuru, kuna wenzangu wako vitandani mpaka sasa, kuna wenzangu ambao wavuta pumzi na mapaipu, kuna wenzangu ambao chakula chao chatiwa kwa paipu katika pua. Leo mimi ni miguu tu, alhamdulillah, na mtoto wangu huyu kwenye kiti mwenyewe amejitolea ni sukuma. Yani wamuona ile kadhia ya kukosa miguu kwake yeye ameifanya ni kadhia nyepesi.
Wakati ambapo kuna mwingine ana miguu yake kamili, ana afya yake kamili, lakini ukimwangalia babaiko alilonalo, ukimwangalia wasiwasi alionao, mpaka wajiuliza ana nini? Kunani babaiko hili? Ni nini? Ni kwamba yule aliyekatwa miguu Mwenyezi Mungu amempa utulivu, amempa sukuni katika moyo wake, sukuni ambayo imemfanya lile tatizo halioni kwamba ni kubwa, pamoja na kwamba ni kubwa. Na wallahi ndugu zangu, nazungumza nikiwa mbele yenu, mimi binafsi nimekabiliana na watu sampuli hii. Yani mtu enda kumwangalia, wamuona hali aliyoko, wasikitika wewe uliyekwenda kumwangalia, lakini yeye yuwacheka, hana habari, na kila ukimuuliza yuwakwambia maneno ya kukupa wewe matumaini. Desturi, ukienda kumwangalia mgonjwa, wewe ndiye wa kumpa yeye maneno ya kumpa matumaini, lakini wenda kumwangalia mtu, badala ya wewe kumpa yeye matumaini, yeye yuwakupa wewe uliyekwenda kumtembelea, yuwakupa wewe matumaini. Namna moyo wake Mwenyezi Mungu alivyojaza utulivu. Tuzisomeni hizi aya ndugu zangu. Aya ya kwanza imo katika Suratul Baqara. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kuzisoma aya, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tarikh na katika sira yake alikuwa akiomba utulivu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara kwa mara alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, jalia huu moyo wangu uwe una utulivu, kiwe ni kichache ni kingi, lakini niwe na utulivu. Na ndiyo katika Ghazwatul Khandaq, wakati watu wachimba ile Khandaq. Khandaq ni shimo kubwa ambalo limechimbwa Madina, zile sehemu ambazo makafiri walikuwa waweza kuingia kumdhuru Mtume Muhammad. Haikuchimbwa Madina nzima, la, lakini kulikuwa na baadhi ya sehemu ambayo kwa wale waliokwenda Madina wajua sehemu ile Almasajidu Saba, ile sehemu ilikuwa wanaotoka nje ndio waweza kuingia. Sehemu ile ikachimbwa Khandaq, shimo kubwa pana ambalo lamzuilia mtu akija kuruka kuingia upande wa Madina. Wakati watu wakichimba na wasiwasi umewaingia Waislamu, hofu imewaingia Waislamu, kazi kubwa aliyokuwa akiifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tupe utulivu katika hali hii. Akimuomba vipi? Akisoma maneno ya Abdullah ibn Rawaha, Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wathabbitil aqdama illa qaina nahnu alula qad innal ula qad baghaw alaina idha aradu fitnatan abaina. Mtume Muhammad yuwabeba mawe, yuwachimba, lakini maneno yake makubwa ni haya akiyasoma Mtume akisema, Lahumma laula anta mahtadaina, ewe Mola wetu, lau si wewe sisi tusingeliongoka, wala tasaddaqna, tusingelitoa sadaka, wala sallaina, wala tusingeliswali, faanzilan sakinatan alaina, tuteremshie utulivu. Vipi katika hali hii tuliyoko nayo na babaiko hili ambalo watu wanalo, kila mmoja ameingiwa na wasiwasi, kila mmoja ameingiwa na uoga. Mtume amwambia Mwenyezi Mungu, faanzilan sakinatan alaina, tuteremshie utulivu juu yetu, wathabbitil aqdama illa qaina, na makafiri wakija thubutisha nyayo zetu, tusikimbie, tupigane na wao na tufanye jihadi ya kihakika. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya kwanza imo katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazungumza kuhusu Bani Israil. Kuna kipindi Bani Israil walitawaliwa na mtu anayeitwa Jaluti. Historia ni mtu maarufu.
Jalut alikuwa amewatawali na alikuwa yuwadhulumu na yuwaua ovyo Bani Israili. Bani Israila wakaona la kufanya, wamuombe mtumi wao wa zama zile ainue mikono amuombe Mwenyezi Mungu katika wao kupatikaniwe mtu mmoja ambaye atakuwa ni kama mfalme wao, awaongoze kwenda kupigana na Jalut. Yule mtumi akainua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia yule mtumi, katika hawa watu nimemchagua bwana mmoja aitwaye Taluti. Talut atakuwa ndiye kiongozi wa kuongoza jihadi ya kupigana na Jalut. Taban katika huu msafara Nabii Daudi pia na yeye alikuweko, lakini alikuwa ni kijana mdogo. Na Nabii Daudi ndiye aliyefaulu kumuua Jaluti na ndio jina lake likapanda akapawa utume. Lakini aliyechaguliwa ni Talut. Talut ni bwana ambaye ni mwembamba mwembamba, ni bwana ambaye hana mwili mkubwa, hana utisho, mpaka Bani Israila wakawa waulizana, basi ikiwa Mungu yuwataka kutuletea mfalme tukaongoze vita tupigane, ni Taluti? Anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu walam yu'ta sa'atan min almali, ni maskini si tajiri. Yule mtume akawambia, inna Allaha astafahu wazadahu bastatan fil jismi fil ilmi wal jismi. Ana sifa mbili, Mungu amempa ilmu na pia mwili wake ni mwili wenye afya. Bani Israila wakafanya wasiwasi, wakamshuku yule mtumi wao kuwa maneno yake hayana ukweli. Wakamwambia, basi mwambie Mungu kama ni kweli ametuchagulia Taluti ndiye mwenye kutuongoza, alete muujiza. Mtume akawaambia, Mwenyezi Mungu asema muujiza mtakaoona, sanduku. Kuna sanduku tabut itawajilia. Sanduku hii ndani yake kuna sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Itakuja vipi? Itakuja tahmiluhu almalaika. Malaika watawaletea sanduku. Ndani ya hilo sanduku kuna sakina, kuna utulivu. Na ndani ya hilo sanduku kuna baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun, kuna makombo. Kila mmoja katika mufassirina ameeleza lake, lakini wengine wasema kuna kichana cha Nabii Musa, kuna unyele wa Nabii Haruni. Lakini katika sanduku kuna utulivu na kuna mabaki ya vitu hivi. Bali mabwana wameketi, ghafla malaika wakaibeba sanduku wakaileta. Wakiangalia ndani wakaona kama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza. Utulivu uliokuweko ndani ni wa namna gani? Fihi sakinatun min rabbikum. Huu utulivu uliokuweko ndani ya sanduku ni utulivu wa namna gani? Baadhi ya mufassirina wasema utulivu wenyewe uliokuwa ndani ulikuwa ni upepo. Haya maneno ameyataja Ibn al-Qayyim katika Madarijus Salikin. Asema ndani kulikuwa kuna upepo, upepo ambao una ulimi, una macho. Upepo huu kwa mitumi ilikuwa ni muujiza, kwa wale watu waliokuwa wamemwamini mtumi ilikuwa ni karama, kwa makafiri ilikuwa ni maangamivu. Kwa hivyo watu wakienda kupigana na makafiri, wamelibeba lile sanduku, wakiliweka, ule upepo hutoka. Ukitoka ule upepo, namna unavotoa sauti na namna unavyowatishia watu, makafiri wakimbiana wenyewe, Waislamu wapata nafasi ya kuwaua. Na ziko akwali nyingine kwamba huu upepo ulikuwa ni kitu gani. Wengine wasema utulivu uliokuweko si upepo, lile sanduku lenyewe lilikuwa lina utulivu, jamaa wakilibeba wakenda nalo katika vita watapata ushindi. Kwa hivyo hii, ndugu zangu, ni aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu ametaja neno sakina. Lakini utulivu wenyewe wapatikana wakati gani? Wapatikaniwa kipindi ambacho Waislamu Bani Israila wako katika matatizo ya kivita, wanapolibeba sanduku lile wakenda wakaliweka mahali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaletea utulivu. Twende katika aya ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja utulivu katika Suratu Tauba, ameutaja katika masala ya Hunain. Hunain ni vita gani? Hunain ni vita vilivyotokea mwaka wa 8. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuftahi Makka, kila kipindi ambacho kulikuwa kuna utulivu kulitokea vita vya Hunain, na Waislamu walikuwa wengi, takriban 12,000. Watu wanaokwenda kupigana nao ni Hawazin na Thaqif, takriban ni watu 30,000. Na katika vita vya Hunain Waislamu walijipanga vizuri kwa sababu ya wingi wao na kwa sababu ya kujipanga kwao, Waislamu kidogo wakaingiwa na kibri, wakaingiwa na kujiona, mpaka wengine wakawa wasema lan nughlaba al-yawma min qilla, leo hatuwezi kushindwa kwa sababu ya uchache, alhamdulillah tuko wengi. Vita viliposimama kati ya Waislamu na makafiri, Hawazin walikuwa wamejipanga zaidi kuliko Waislamu. Vita vikaumana, Waislamu wakapigwa, wakaanza kukimbia. Twende katika Suratu Tauba tuzisome hizi aya. Mwenyezi Mungu aliposema laqad nasarakumullahu fi mawatina kathiratin wa yawma Hunain, Mwenyezi Mungu amewanusuru sehemu nyingi. Na siku ya Hunain, idh a'jabatkum kathratukum, mulipojiona kwamba nyinyi ni wengi, falam tughni ankum shay'an, wingi wenu haukuwasaidia. Wadhaqat alaykum al-ardu bima rahubat, hii ardhi ni pana, na hili ndugu zangu ni jambo limo katika maisha. Hii ardhi ni pana, alaysa kadhalik? Naweza nikaishi Kisauni, naweza nikaishi Malindi, naweza nikaishi Nairobi, naweza nikaishi Tana River, naweza nikaishi wapi na wapi. Ardhi ni kubwa, lakini wakati mwingine huja ukapatwa na matatizo mpaka hii ardhi ukaiona ni kama yai, ukaiona ni ndogo, waona hakuna mahali ambapo waweza ukaishi. Ndio wadhaqat alaykumul ardu bima rahubat, na ni mambo mwanadamu humtokea. Pandikizi la jumba lako huja ukashikwa na mambo, ile nyumba yako ukaiona ni kama kwamba ni rumu moja, ukaapo huna utulivu. Mwenyezi Mungu atupe utulivu inshallah. Wadhaqat alaykumul ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin, watu walipigwa, Mwenyezi Mungu asema mpaka mukaanza kukimbia. Walipoanza kukimbia, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuita Abbas ibn Abdul Muttalib. Na Abbas alikuwa ana sauti kubwa, kana jahwariya saut, alikuwa hataki hizi mikrofoni hizi. Mtume akamwambia ita watu, sema ya ashaba surati al-Baqara, regeeni. Mtume amwambia murudi. Abbas akapiga ukelele, watu kusikia ukelele wakaanza kugeuka. Kipindi watu wakimbia, Mtume ameshika upanga yuwapigana huko, yuwasema ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtume si urongo, mimi ni mtoto, ni mjukuu wa Abdul Muttalib. Kipindi hichi Waislamu wako katika babaiko. Msome Mwenyezi Mungu asema thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu. Utulivu ule ukamwingia Mtume Muhammad na wale waumini wote wakapata utulivu. Watu wakarudi wakapigana mpaka Waislamu wakapata ushindi. Wakati gani Waislamu wamepata utulivu ndugu zangu? Wamepata utulivu kipindi ambacho wako katika dhiki, wako katika jihadi. Mwenyezi Mungu hapo ndani akawapa utulivu. Yule ambaye kwamba hayuko katika jihadi ataona Waislamu wamepatikana leo wamalizwa, wakati Waislamu wenyewe wako katika utulivu, hawana wasiwasi wowote. Soma utulivu ambao Mwenyezi Mungu alimpa Mtume katika hiyo hiyo Suratu Tauba.
Wakati Mtume Muhammad yuagura yuenda Madina sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walipoingia kwenye pango na Sayyidina Abu Bakri, si twasoma katika tarikhi kwa makafiri walimfuata, walikuja na silaha zao mpaka wakafika katika pango. Lile pango liko kwa chini, wao wakaja kwa juu. Wamesimama mahali, lau mmoja wao ataangalia chini atamuona mtume yule na Abu Bakri yule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta njiwa, ametaga mayai pale katika mdomo wa kuingia, na kuna buibui ametanda pale pale kwenye mdomo. Wale mabwana hawakuwa na makini kamwe ya kuangalia, wao waangalia sehemu nyingine. Sayyiduna Abu Bakrin kipindi kile wasiwasi, uoga umemtawali mpaka mwambia Mtume, ya Rasulallah, lau mmoja wao ataangalia hapa chini la raana, atatuona. Soma hizi aya, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Saidina Abubakar wasiwasi umemwingia, Mtume amwambia usihuzunike, hapa sisi mvavili, watatu wetu ni Mwenyezi Mungu. Mtume baada ya kuyasema haya maneno, Qur'ani yasema fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi. Hapo hapo Mwenyezi Mungu akampa utulivu Mtume, si Saidina Abubakar. Hapo utulivu akapewa Mtume, wa ayyadahu bijunudin lam tarauha, na Mwenyezi Mungu akaleta wanajeshi ambao watu walikuwa hawawaoni, lakini kukaja escort kamili ya mlinda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala habibikum. Angalia aya zinazozungumza utulivu ambao Mwenyezi Mungu amempa Mtume katika masala ya sulhul Hudaybiyah. Wakati Mtume Muhammad alayhi salam alipolala akaota kwamba yuwafanya umra, akafunga jeshi kwenda wakafanya umra, wakifika Hudaybiyah wakazuiliwa. Kukawa na mazungumzo mengi, mijadala mingi katika mambo yaliyofanyika katika Hudaybiyah yakawatia unyonge Waislamu. Ni ule mkataba uliowekwa. Tumeuzungumza mara kadhaa mkataba huo, lakini miongoni mwa vifungu vya mkataba ni kuwa Muislamu akienda kwa makafiri kuwa kafiri, wale Waislamu hawana ruhusa ya kutaka aregeshwe. Lakini kafiri akitoka kwa makafiri akija akisilimu, makafiri wana haki ya kuja kumchukua wamregeshe. Na nyinginezo ambazo ziliwapa Waislamu unyonge sana. Lakini kipindi hichi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Waislamu aliwapa utulivu, nyoyo zao zikawa zimetulia. Watu wakiangalia wajua ya kwamba Mtume Muhammad asingelikubali haya yanayoendelea ila kuna maslahi kwa Waislamu. Huwa alladhi, katika suratul Fath, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubi almu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudu samawati wal ard, mpaka mwisho wa aya. Soma hiyo masala ya sakina, utulivu, katika hiyo hiyo suratul Fath. Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Katika bai'atu Ridwan. Wama adraka ma bai'atu Ridwan. Ndugu zangu, bai'atu Ridwani ni mkataba wa kufa. Sio mkataba wa kufa unajua. Yeye ni mkataba wa kufa, twaenda kupigana, ni moja kati ya mawili, ima tushinde au tuuliwe, hakuna ruhusa ya kurejea nyuma. Mtume alayhi salam amemtuma Sayyidina Uthman aende Makka akawaambie mabwana kuwa mtume hakuja kupigana vita, amekuja kufanya umra.
Sayyidina Uthmani alipofika akazuiliwa, bali mabwana wakamzuia, wakamwambia ikiwa wewe watakufanya tawafu Al-Kaaba ile ndio kafanya tawafu, ikiwa ni mambo ya Muhammad usitutajie. Ibilisi akatangaza, kukatokea habari kwamba Sayyidina Uthmani ameuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia kwamba Uthmani ameuliwa, akawaita masahaba wako chini ya mti. Mtume alayhi salam akawaambia masahaba, nataka mufanye bai'a, tufanye bai'a, kila mmoja aje anipe mkono, anambie mimi nakubei, ni moja kati ya mawili, ima tupigane Makka tupate ushindi au mimi nife. Na nataka mfahamu ndugu zangu, Mtume alipokwenda katika Hudaybiyah mara ya kwanza hakubeba silaha. Sasa mkataba unaochukuliwa huenda kupigana na watu wenye silaha wakati wewe huna silaha. Mtume aliporejea mwaka wa pili kwa umra ndio alibeba silaha, na alibeba silaha kwa sababu alikuwa na wasiwasi kuwa makafiri wa Maka watafanya vitimbi. Lakini safari ya kwanza hakubeba. Watu wote, kila mmoja yuaja ampa Mtume mkono ambei, amwambia nimekubei ya Rasulullah, ni moja kati ya mawili, imma tupigane mpaka tuchukue kisasi cha Uthman au mimi niuliwe katika vita hivi. Ndio mkataba wa kufa. Aliye ambaye hakwenda kubei ni mtu mmoja. Aliposikia kubei ni uzungumze kwamba mimi nakubei, tuingia Maka tupigane, ima tuchukue kisasi cha Uthman au nife. Mmoja peke yake alipoona mambo ni hayo, akaenda akajificha kwenye ngamia wake, akajificha asionekane. Nilikuwa ni mmoja katika wanafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaizungumza hali hii, asema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wale watu wote waliombei Mtume Muhammad wote Mwenyezi Mungu yuko radhi na wao, ila yule mmoja aliyejificha peke yake akatoka katika radhi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema fa'alima ma fi qulubihim, Mwenyezi Mungu alikuwa yuwajua nyoyo zao namna walivyombei mtume kwa dhati ya nyoyo zao. Walipombei mtume kwa dhati ya nyoyo zao, fa anzala sakinata alayhim, Mwenyezi Mungu akawateremshia utulivu. Utulivu wa watu ambao hawana silaha lakini wako tayari kuingia wapigane. Hii ni sehemu ya tano ndugu zangu, ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja utulivu. Na kila mahali alipoutaja utulivu utaukuta ni mahali ambapo kulikuwa hakuna amani. Sehemu ya sita ni katika hiyo hiyo Suratul Fath, idh ja'ala alladhina fi qulubihim alhamiyata idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyata aljahiliya faanzala Allahu sakinatahu. Endelea mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu, na hii aya vile vile yazungumzia masala ya Hudaybiyah. Ndugu zangu Waislamu, pale mahali unapoona kuwa Mwenyezi Mungu hatakupa utulivu, ukimwamini Mwenyezi Mungu hapo atakupa utulivu. Pale mahali pazito unapopaona ya kuwa mambo yako yaelekea kuharibika, basi hapo amini, ikiwa una imani ya kweli kwa Mola wako, hapo Mungu atakuletea utulivu. Huu ndugu zangu ni upande wa kwanza ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja utulivu ndani ya ayati kama hizi. Na wanazuoni wameugawanya utulivu sehemu tatu. Kulingana na hizi aya, wameugawanya utulivu sehemu tatu. Wameugawanya utulivu kwa Bani Israil kama tulivyozungumza. Wameugawanya utulivu kwa Mtume Muhammad na waumini, namna Mwenyezi Mungu alipokuwa akiwapa utulivu. Kisha wamesema kuna utulivu sampuli ya tatu. Lakini sharti ya kuupata utulivu huo ni uwe mkweli, usiwe mrongo. Ukijipamba na sifa ya ukweli, Mpaka ule ukweli ukakuzoea. Kuna watu ndugu zangu huzungumza ukweli mpaka ule ukweli umemzoea. Ndio hadithi ya Mtume. Mtume aliposema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu huzungumza ukweli akazungumza ukweli mpaka ule ukweli ukamzoea, mbinguni akaandikwa fulani ni siddiq, ni mkweli tu, hajui kuzungumza urongo. Na mtu huzungumza urongo akazungumza urongo mpaka urongo ukamzoea, kule mbinguni hajakufa, lakini kule mbinguni katika buku lake kumeandikwa fulani ni kadhab, ni mrongo, daraja ya mwisho. Utulivu sampuli ya tatu ndugu zangu haupati ila mtu aliyezungumza ukweli mpaka ule ukweli ukamzoea. Na mtu akizungumza ukweli ndugu zangu, ule ukweli humfikisha mahali akapewa jina akaitwa muhaddath. Akiitwa muhaddath, Mwenyezi Mungu humpa utulivu ndani yake. Utulivu wa namna gani? Aweza akalisema jambo ambalo halijafanyika na likafanyika kama alivyosema. Kwa lugha leo tutasema hutabiri, lakini hawa watabiri wetu ni watabiri wa kubambanya. Yeye atalitabiri jambo na Mwenyezi Mungu atalifanya lile jambo liwe kama namna alivyolitabiri. Na ndiyo Sayyiduna Abdullah ibn Abbas asema, kunna naqulu anna as-sakinata tanzilu ala qalbi Umar. Ibn Abbas asema sisi tulikuwa tukiambiana kwamba utulivu, tahdithi hiyo, utulivu washuka katika ulimi wa Umar, kwa sababu Sayyiduna Umar alikuwa ana ada, aweza akaliangalia jambo kisha akasema, si Mwenyezi Mungu alete aya kwamba hili jambo lifanyike hivi, kisha Mwenyezi Mungu huleta aya lifanyike vile vile alivyotaka Sayyiduna Umar. Kwa mfano, Sayyiduna Umar siku moja amwambia Mtume, ya Rasulullah, waonaje mtu akishakuitufu Al-Kaaba mara saba akimaliza, waonaje aswali rakaa mbili nyuma ya makamu Ibrahim? Mtume hajasema amalize, ikateremka aya, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Akaafikiwa Sayyiduna Umar. Safari nyingine Sayyiduna Umar amwambia Mtume, ya Rasulullah, kuna watu nyoyo zao zina mushkili, huwatamani mpaka wakezo, mpaka wakezo. Kuna watu huja wakawatamani watamani. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, kwa nini Mwenyezi Mungu hateremshi aya kwamba hawa wake zetu hawa, kwanza wakezo wewe Mtume na binti zako wewe Mtume, hawana ruhusa ya kutoka, hawana ruhusa ya kuzungumza na mtu ila wavae hijabu, yale manguo ya kutofahamika ni nani. Mtume akamwambia, nimesikia. Siku moja Sayyidina Umar ameketi usiku, ghafla akaona mwanamke yuwatembea, akimwangalia ni Mama Sauda. Mama Sauda katika wake Mtume alikuwa ni mrefu, wanavyozungumza katika tarikhi, ni mrefu na alikuwa ni mzito. Sayyidina Umar akamwangalia kisha akapiga ukelele akasema, kad arafnaki ya Sauda, tushakujua wewe Sauda. Akamwendea Mtume, mbona Mungu hateremshi aya za hawa wakezo wavae nguo ambazo mtu, ikiwa mimi Umar pia nimemwangalia nikamjua ni Sauda, mimi sina shida. Kuna watu nyoyo zao zina mushkili, wacha kutamani mke wa mtu, humtamani mke wa Mtume ambaye ni mke wa Mtume mamake, wa azwajuhu ummahatuhum, wakeze Mtume mama zetu. Sasa kuna watu ambao magonjwa humtamani mamake mamake mamake, ankaa mtu yomtamani mamake. Zikateremshwa aya katika Suratul Ahzab kwamba kuanzia sasa wakeze Mtume na banati za Waislamu wote wasitembee ila kwa hijabu. Kushikwa maneno ya nani? Ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab, na mifano mbalimbali ambayo imo katika vitabu. Na ndiyo Mtume Muhammad katika hadithi yasema, katika umma wangu kuna muhaddathin, kuna watu ambao Mwenyezi Mungu huwapa ilhamu wakayasema mambo namna Mungu anavyotaka. Kisha Mtume akasema huyu Umar ni miongoni mwa hao muhaddathin. Ala kulli hali, ndugu zangu, soma hizi aya. Mwenyezi Mungu aliposema alladhina amanu Watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Mwenyezi Mungu asema wale walioamini wakitaka nyoyo zao zipate utulivu huenda katika dhikrullah. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Mwenyezi Mungu amewafungamanisha waumini na dhikrullah, na amefungamanisha itminanul qulubi bidhikrillah. Natija yake yatoka ya kuwa waumini ndio ambao kwamba nyoyo zao zimetulia. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wamefungamanishwa waumini kazi yao ni dhikrullah. Kisha ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, amefungamanisha kwamba ili moyo utulie ni umtaje Mwenyezi Mungu. Ina maana waumini, ukimwona mtu ni mu'min basi ujue ana utulivu wa moyo, kwa sababu mu'min humtaja Mwenyezi Mungu. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, kuna nafsi ambazo kwamba zimetulia, nafsi ambazo kwamba haziachi kumtaja Mwenyezi Mungu. Na ndio ndugu zangu, kumalizia mazungumzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikwenda akawaona masahaba. Siku moja ameketi na masahaba, na hadithi imepokewa na Shaddad ibn Aus, wako katika chumba. Mtume akawauliza masahaba waliokuwa pale, akawaambia hal huna gharibun, hapa chumbani kuna mtu ambaye ni mgeni? Mgeni anayekusudiwa ni munafiki, si mgeni wa kwamba haishi Madina. Yani katika hapa tulioketi kuna mtu ambaye ni munafiki. Watu wakaangaliana, wakamwambia Mtume, la, ni sisi kwa sisi ya Rasulullah. Mtume akamwambia fungeni mlango. Masahaba wakafunga mlango. Mtume akamwambia irfa'u aydiyakum, inueni mikono. Watu wakainua mikono. Mtume akamwambia semeni la ilaha illa Allah. Kwa muda wa jisaa zima mlango umefungwa, watu wameinua mikono wasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Watu wakaileta dhikri ya la ilaha illa Allah kwa jisaa zima. Kisha Mtume baada ya jisaji moja akasema, ya Rabbi, umeniamrisha mimi na masahaba wangu hichi kilma tukithirishe kukileta. Ya Rabbi, nakuomba wasamehe hawa nilioko nao kwa sababu ya kusema la ilaha illa Allah. Kisha Mtume akamwambia fungueni mlango, nendeni zenu, na kila mmoja yuwatoka kayaumi waladatu ummu, kila mmoja yuwatoka madhambi yake yote yamefutwa. Yamefutwa kwa sababu gani? Ya la ilaha illa Allah, ambayo kwamba huleta itminani katika moyo, huleta utulivu katika moyo, huleta sakina, huleta raha katika moyo. Mtume safari nyingine ametoka yuwatembea, akaona masahaba kikundi wameketi, miongoni mwao ni Salmanul Farisi. Mtume akaenda haraka akaketi, akawauliza mafanya nini hapa? Salman akamwambia tumtaja Mwenyezi Mungu ya Rasulullah. Mtume akamwambia sikuwauliza kwamba nina wasiwasi, la, nilipotoka nyumbani nikiangalia nimeona malaika wamewafinika na rehma, nikashangaa imekuwaje malaika wangu wamefunikwa na rehma. Nikaja niwaulize mwafanya nini? Ikiwa mwamtaja Mwenyezi Mungu na mimi naketi nimtaje Mungu, hii rehma itupate sote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ndugu zangu, maneno ya Mwenyezi Mungu yana kitu yaitwa sirrun min asrari qudratillah. Maneno ya Mwenyezi Mungu, dhikri ya Mwenyezi Mungu ina sirrun min asrari qudratillah, na chochote chenye sirrun min asrari qudratillah huwa kina athari min athari qudratillah. Na ilipokuwa dhikrullah ina sirrun min asrari qudratillah, imekuwa na athari. Athari yake ni itminanul qalbi. Tutasema itminanul qalbi ni atharun min athari qudratillah. Mwenyezi Mungu inshallah atupe utulivu wa nyoyo. Mwenyezi Mungu ajalie nyoyo zetu ziwe na utulivu katika hali yoyote tutakayoishi, lakini Mwenyezi Mungu atupe utulivu wa nyoyo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.